Inaendelea hapo na ni dondi ambayo itachukua muda wa siku 4. Tumeona wale ambao wameweza kubwagwa. Nairobi kidogo wameonewa, wamepigwa zaidi. Tuangalie mashindano mengine, na kuna mashindano basi ya mchezo wa mikono. Mchezo wa mikono, na kuna timu ambazo zimeweza kutamba zaidi, kuna timu zingine pia hazijaweza kutamba zaidi. Nikueleze mashindano yale basi ni mashindano ya bara Afrika Kati na Afrika Mashariki na Afrika ya Kati basi, na timu ambayo inatetea ubingwa ambayo ni NCPB basi inazidi kupiga hatua kuweza kutetea taji lao. Leo waliweza kuandikisha ushindi wa alama 34 kwa 26 dhidi ya KDF ya Nairobi pia. Alafu UPDF ikaweza kuandikisha, hii ni ya Uganda, ya kutoka Uganda ikaweza kuandikisha, ikaweza kuchabangwa na Gishuba kutoka Rwanda kwa alama 40 kwa 34. Hiyo ni handiboli, tunasema mchezo wa handiboli, mchezo wa mpira wa mikono. Alafu Equity humu nchini basi ikachabanga GSU ama ikawacharaza wana GSU. Equity wana benki wakacharaza GSU alama 39 kwa 21. Mashindano yale basi mtazamaji, mashindano ya mpira wa mikono ya bara Afrika Mashariki pia na Afrika ya Kati yanaendelea katika, ama kesho pia yatakuwa yanaendelea katika uga wa Nyayo katika uwanja wa mchezo wa handball. Tutazame na pia tuweze kumsikiza kocha wa NCPB alizungumza yapi baada ya mchuano ule.
Kwa ngumu kidogo. Matarajio yetu haikukuwa hivyo, tulitarajia tutaenda semifinali, but kidogo mipango yetu haikuenda vile tulikuwa tumepanga. Tunasema hatujapoteza bado, iko ligi, National League hatujakutana, tutaenda tujipange zaidi, tukutane kwa National League na tuweze kujiredeem kidogo.
Our goal and target is to make sure that we retain this trophy, especially now that we are here at home and we are the defending champions. We need to get again.
Some opponents are going for fast break, some opponents are coming tactically.
Timu ambayo iko uwanjani ni timu ya Rwanda.
So we try to adjust to each team that we meet. But today, the reason you saw that is because we try to rest our players for the next match, which is semi-finals.
Refari ambao wanachukua wanakuwa refari ambaye anaitwa Yese na refari ambaye anaitwa Kisa.
We're taking every match as a final, so we're not taking hostages. Since that we are home and we have an extra player, which are the fans, we want to give all our best.
Mtazamaji, ni mashindano ya mpira wa mikono ambapo NCPB basi ndio mabingwa watetezi wa michuano ile ya Afrika ya Kati na pia Afrika Mashariki. Michuano ile basi inaendelea katika uga wa Nyayo pale katika uwanja wa